Mungu wetu mwenye enzi yote, mwenye utukufu, asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako. Wewe ambaye ni Alfa, Mungu mtakatifu, ninakupenda Jehova, ninakupenda mfalme mwema, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hapana mwingine Mungu aliye kama wewe. Ninalitukuza na kuliamini jina lako, ninaliadhimisha jina lako, kwa kuwa wewe ni Bwana wa mabwana. Hatuna mwingine aliye kama wewe, mfalme mwema. Asante mwaminifu kwa ajili ya kuipandia Tunduma FM, Bwana wa majeshi, kupitia jina lako na kupitia uweza wako. Baba, nitawale na kumiliki sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia kanisa lako ambalo Baba linasikiliza Tunduma FM, kwa jinsi ambavyo mwaminifu mwingine anasikiliza Ebeneza TV na kutazama, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nitawale na kunimiliki kupitia jina lipitalo majina yote. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba Baba na kuamini yote haya na achilia mikononi mwako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kama alivyonitanguliza mtumishi wa Mungu mtangazaji, mimi naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu, tunaenda taratibu, kwa sababu kile ambacho tunataka kikufikie kwako wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, tunataka kikufikie kitu ambacho kinakuletea matokeo ya kile ambacho unatakiwa kukipata hasa kwenye mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu leo, wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza juu ya ndoto na tafsiri zake kibibilia, lakini tuko hapo hapo, hatujahama. Mungu hajatuhamisha. Roho Mtakatifu yeye ni mwaminifu. Leo kichwa cha somo ni ndoto na utendaji wa majini kwa mwanadamu. Ndoto na utendaji wa majini kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kitu chepesi kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua namna ambavyo unavyoeleza juu ya habari ya majini. Kwa hiyo majini yana matokeo ya vile ambavyo watu wengi hawawezi kujua, na kwa sababu leo nataka nieleze juu ya habari ya ndoto, jinsi ambavyo majini yanavyotenda kazi kwa mwanadamu ili kuaffect kile ambacho Mungu amekukusudia, lakini ili uone matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, mwingine anasema hivi, haya majini na inakuweje hayo majini? Kwenye Biblia majini hayajaandikwa sehemu nyingi. Kwa hiyo mtu ukimletea habari ya juu ya majini ni kwamba atataka kudhibitisha kwenye neno limeandikwa wapi kuhusu majini. Na mimi leo ninakuletea andiko ambalo Mungu analizungumzia juu ya habari ya majini, ambalo linapatikana kwenye neno la Mungu Isaya 13 ule mstari wa 21. Isaya 13 ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, lakini huko watalala hawayawani, wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Mbuni watakaa huko na majini watacheza huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka ninavyo kwenda kukuelekeza wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ukijua hiki kitu Hakiwezi kukusumbua kwa sababu utajua ni mfumo ambao Roho Mtakatifu na Mungu aliachilia namna ambavyo ilivyo juu ya habari ya majini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, Mungu anavyozungumza habari ya majini ni kwamba anasema watu wanaweza kujenga nyumba alafu wasikae. Wakati ukifuatilia, ukianza kusoma kuanzia Isaya 13 ile 15 mpaka ikupeleke 25, we nenda Isaya 13 ule mstari wa 15, songa mbele, maliza yote, ndipo ambapo utajua hiki nachokizungumza. Mtu mwingine kwa ajili ya ubishi wa kutokujua anaweza kusema majini maana yake nini, yanafanya nini, yanafanya nini? Na nimefundisha mara kadhaa hapa namna ambavyo ilivyo kuhusu majini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ambalo unahitaji kulipata, nilikuwa na kuwekea utangulizi wa kwenye Isaya, namna ambavyo unahitaji kujua, namna ambavyo unahitaji kuelewa juu ya unaweza ukajenga nyumba na ukawa unaota ndoto mle ndani hamueleweki. Ina maana shida haipo kwenye kitu kingine, shida ipo ni kwenye vile vitu ambavyo saa nyingine vimeamrishwa kukaa mle. Pamoja na hivyo, anasema na majini yatakuwa anacheza humo. Ndivyo neno la Mungu linavyoeleza. Kwa hiyo unaweza ukawa na nyumba ambayo umekaa nayo lakini hauhamii. Ina maana ujue shida si kitu kingine, lakini saa nyingine yamekabidhiwa majini na nguvu za giza ndivyo zinavyokaa humo. Kwa nini? Kwa sababu ni uhalali. Na kama Mungu anasema hayo yanakuwa yanacheza huko, ina maana uwe na uhakika kama huwezi kuhamia, ina maana kuna matokeo ambayo ile nyumba inahitaji kufunguliwa kwa sababu majini yanaamrishwa kukaa huko. Kwa hiyo yakikaa huko, ina maana hayakupi matokeo ya kile ambacho unaweza kuenenda, kwa sababu tayari yana uhalali wa kukaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka ni kuonyeshe, kwa sababu nitakwenda na somo la ndoto sawa sawa na jinsi ambavyo, lakini leo litakuwa na mchepuo kidogo kwa jinsi ya majini. Bwana asifiwe. Ukiona unaimba kwenye ndoto, maana yake nini? Ukiona unaimba kwenye ndoto, ama unaimba tenzi au unaimba wimbo wa kuabudu au wa kumsifu Mungu, maana yake nini? Si kitu chepesi sana mtakajua maana yake nini, lakini nachotaka kuambatanisha na hili neno, Zaburi 68 ule mstari wa 32. Zaburi 68 ule mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu, msifuni Bwana kwa nyimbo. Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu, msifuni Bwana kwa nyimbo. Kwa hiyo ukiona kwenye ndoto unaimba nyimbo au unaimba tenzi au unaimba wimbo wa kumtukuza Mungu, ni kwamba nachotaka nikuthibitishie ni kwamba unaweza ukawa una maombi yako uliyoomba au unayoomba unayotembea nayo.
Kwa hiyo ndani ya ule wimbo kuna majibu yako ambayo Mungu anaachilia kwa jinsi ambavyo ili upate kile ulichoomba kinakuwa kimebeba kwenye ujumbe wa wimbo. Kwa hiyo anza kutafakari huo wimbo unamaanisha nini au umebeba nini. Ndani ya wimbo unakuwa umebeba kile unachoomba au kile ulichoomba, ili Mungu aweze kudhihirisha jinsi ambavyo ulivyoomba, akupe majibu. Anakuwa anakupa majibu kupitia ule wimbo. Kwa hiyo tafakari na fikiria ule wimbo jinsi ambavyo umebeba ujumbe gani. Kwa hiyo unakuwa tayari umebeba majibu ambayo unahitaji kujibiwa au ambayo umejibiwa. Ukiota unaota ndoto, unaimba wimbo. Maana yake nini? Ni Zaburi 30 na Zaburi 68 ule mstari wa 22, 32 ndiyo jibu. Enyi falme zote, anayetakiwa kusifiwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ndani ya kusifiwa kuna ujumbe ambao anahitaji kuupata ili uweze kuthibitisha kile ulichoomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kingine, ukiona unacheza mechi, ukiona unacheza mechi ya mpira kwenye ndoto, maana yake nini? Hakuna kitu ambacho nakwambia navosema, hakuna kitu ambacho unacho ambacho hakipo kwenye Biblia. Kila kitu kipo kwenye Biblia. Kwa hiyo ukiona mnacheza mechi, mnaendelea piga, huyu anafunga huku, huyu anafunga huku, ni kwamba timu ya kwako wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu ni timu ambayo inamwakilisha Mungu, ili ujue namna ambavyo kuna ushindi au hakuna ushindi. Kwa hiyo kama mumeona mmeshindwa kwenye mpira, kwenye timu yako ambayo wewe unacheza huko mpira, ina maana ujue tayari matokeo yako ya rohoni, ina maana umekwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwenye Yeremia 1:19, neno la Mungu linasema nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinaleta ushindani ni kwamba ni timu mbili ambazo zinazocheza, kwa sababu shetani ana majeshi yake ambayo anataka kupambana na watu waliokoka, anataka kupambana na falme ya Mungu, lakini hawezi kushinda kwa jinsi ambavyo Mungu anakushindia wewe uliye mwana wa Mungu. Labda wewe ukwame kwenye kumtumikia Mungu na kwenye kumsikiliza Mungu, namna ambavyo unahitaji kutembea, vile ambavyo yuko tayari kukushindia, kwa sababu ni haki yako wewe kukushindia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Ndicho ambacho ninakueleza kama mwalimu. Kwa hiyo kama hajawahi kushindwa na jambo lolote, usifikiri kwa jinsi ambavyo ulivyo basi Mungu anaweza kushindwa. Mungu hawezi kushindwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu hawezi kushindwa na kitu chochote, lazima ukae uliye mwana wa Mungu kutafakari kwenye uwepo wako wewe na Mungu. Na kwa jinsi ambavyo ninavyoamini kama mwalimu, ninaamini kama neno lililoandikwa humu ni neno ambalo linadhibitika kwa jinsi ya kukaa ndani ya hilo neno. Kwa hiyo kama unaweza ukawa na hofu na neno, ndiyo maana majibu yako ya ushindi hayawezi kupatikana Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umejaa hofu. Neno la Mungu halipo, au neno la Mungu umeliweka kawaida. Kwa hiyo ukiliweka kawaida neno la Mungu, na Mungu naye anakuweka wewe wa kawaida. Kwa hiyo huwezi kutoka kwenye nafasi ambayo Mungu anahitaji kukutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ufikiri sana. Yeremia 1:19 nasema watashindana na wewe wala hawatakuweza. Kwa sababu ndani yetu, ndani ya aliye mwana wa Mungu amebeba mamlaka kubwa. Ndani ya uliyeokoka umebeba vitu vikubwa ambavyo vinashangaza dunia, vinashangaza mapepo, vinashangaza mpaka shetani anashangazwa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu uliyonayo ni nguvu ambayo si nguvu ya kawaida. Kwa hiyo lazima ujue hivyo vitu. Kama mnacheza mechi, ina maana ujue kama umefungwa, ina maana ujue ndani kwenye roho yako au kwenye utumishi wako, ina maana Mungu anakuambia umefeli au ni failure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mwingine hawezi kunielewa? Yeremia 51 ule mstari wa 19 inasema mimi ni rungu. Kwa hiyo ukisoma pale kuanzia mstari wa 19 mpaka 20 na kitu inasema mimi ni rungu, mimi nitavunja vunja kila chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako uliokoka umebeba mamlaka kubwa sana kuliko kwa jinsi ambavyo unavyojifikiri, lakini ndani yako una nguvu kubwa ambayo ukiichezea ni kwamba ni wewe umeamua kuichezea, lakini nguvu iliyoko kwako sio nguvu ya kawaida, ni nguvu ambayo inapita kila chochote unachokiona. Kwa sababu ndani yako ina maana Mungu ameweka vitu ambavyo vya kukuwakilisha wewe na kuona wewe ukitembea na ukisonga mbele na ukiishi kwenye maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namba 4, ukiona hauombi kwenye ndoto, maana yake nini? Kuna tofauti kati ya kuomba kawaida kama ambavyo unaweza ukawa na maombi nyumbani, lakini kuna maombi ambayo unaweza ukawa umelala lakini huku naomba. Kwa hiyo ukiona huombi, ina maana kuna jini ambalo linasababisha usiombe, ambalo hilo jini linaitwa Yala Mulami. Hilo jini linaitwa Yala Mulami. Kwa hiyo hilo jini Yala Mulami ina maana linakufanya, jini hili kazi yake ni kuona mtu haombi wala hasomi Biblia. Kwa hiyo ukiona huombi kwenye ndoto, lakini huombi kwa jinsi ya kawaida ukiwa nyumbani kwako, hata ukiwa kanisani unachoka, ina maana ujue mazingira yako ni kuomba na kupiga jini ambalo linaitwa Yala Mulami. Yala Mulami ndilo jini linalosababisha watu wasiombe, ndilo jini linalosababisha watu wasisome Biblia. Kumbuka, usiposoma Biblia au usiposoma neno, ni kwamba ndani yako hutengenezi uzima ndani yako. Kama unaweza ukawa husomi neno, ina maana hutengenezi uzima, lakini hautengenezi kitu ambacho kikusongeshe mbele kwenye utumishi wako. Kwa hiyo ni jini ambalo kazi yake ni kuona watu hawasomi Biblia wala hawaombi, ndio kazi yake. Kwa hiyo ambacho kitu unahitaji kukishughulikia ni jini ambalo linaitwa Yala Mulami. Ndilo jini linalohitajika kuharibu ili likuachie, alafu uendelee na utumishi wako wa kusoma Biblia, lakini pia na kuomba. Maombi kwako yasiwe makame, maombi kwako yawe yanafurika kama chemichemi. Bwana Yesu asifiwe. Kama chemichemi ya maji. Lakini tunaendelea. Ukiona umefanya kazi lakini faida hauoni kwenye ndoto, unaweza ukawa unaota ndoto lakini unafanya kazi ngumu, lakini hauoni mafanikio. Unaweza ukawa unauza, wenzio wanafanikiwa, labda kwenye mashamba yao, labda kwenye biashara zao, labda kwenye kazi mbalimbali, kwenye ofisi, lakini hufanikiwi. Ambacho kinafanya usifanikiwe ni hili jini ambalo linaitwa Yamalioni, Yawalioni, Yawalioni. Jini hili kazi yake ni kuona unafanya kazi ngumu lakini hamna faida. Hutumika kwenye chuma ulete. Kwa hiyo kama unafanya kazi ngumu lakini hauoni faida, maana yake ni jini hili ambalo limekushika. Huwezi kuona uchumi wako ukisonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu unafanya kazi lakini hili jini kazi yake ni kunyanyua hivi unavyofanya, wala huwezi kusonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu uliye mwana wa Mungu umeahidiwa kubarikiwa mjini, umeambiwa kwenye neno kubarikiwa mashambani, umeambiwa utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Kwa hiyo utabarikiwa ukikaa ofisini, utabarikiwa ukikaa kwenye biashara yako. Kwa hiyo kama ukiona hakuna, ina maana kilichokuvamia na kilichokutenga ndani yako, ina maana ni jini hili ambalo linaitwa Yawalioni. Kwa hiyo jini ya Walioni ndilo ambalo linahitaji kukemea na kuharibu, ili uanze kuona ukifanikiwa mashambani, ukifanikiwa nyumbani kwako, ukifanikiwa popote. Kwa nini? Kwa sababu ni neno la Mungu limeeleza wazi kwenye Kumbukumbu ya Torati 28, imeeleza wazi utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kwa hiyo yoyote uliye mwana wa Mungu, ina maana ni haki yako kubarikiwa. Kwa hiyo kama hubarikiwi, ina maana ujue hili jini la chuma ulete ambalo linaitwa ya Walioni ndilo ambalo linakufanya uishi maisha ya kuteseka. Kwa nini? Kwa sababu ndo kazi yake lililopewa na shetani, ndo kazi yake lililopewa, ndilo linalosimamia usifanikiwe. Kwa hiyo kama linasimamia usifanikiwe, ina maana ujue hapo sio pepesi. Wengine uko nao lakini wanafanikiwa, lakini wewe huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima ujue hivyo vitu. Lakini pia watu hawaelewi sana. Kwa nini? Kwa sababu lipo na jini lingine ambalo lipo namba 6, ambalo ukiona unaota ndoto mumenuniana. Ukiona unaota ndoto mnanuniana na mume au mke, maana yake si jambo lepesi ambacho kinachotokea kwenye ndoto. Umewahi fikiri umeota ndoto hamsemi na mke wako, umeota ndoto hamsemi na mume wako, lakini ghafla kesho mmenuniana. Ina maana jini lililoingia kwako, kwenu, ambalo limeingia kwenye ndoa, maana hili ni maalum kwa sababu ya kwa matiki, kwa sababu ya ndoa. Hili jini linaitwa yatabiru, yatabiri, yatabiri. Hili ni jini ambalo kazi yake huleta kununiana katika ndoa. Watu wanaweza kukaa siku mbili hawasemi, ina maana ni jini limeingia mahali hapo. Husemi na mume wako, husemi na mke wako, ina maana ni jini ambalo limeingia kwenu, ambalo linaitwa yatabiri. Ndilo kazi yake ni kuona ndoa mkinuniana. Ndilo jini ambalo, ndio maana nimekuanzia mwanzo kabisa juu ya habari ya Mungu ambavyo anaeleza juu ya habari ya vile ambavyo anasema anaamuru majini yakae kwenye nyumba ambazo zimekaa watu hawakai. Hiyo nimekwambia iko kwenye Isaya 13 ule mstari wa 21. Kwa hiyo lazima ujue sana hivi vitu. Usipojua utateseka sana na utaona ukiishi maisha ya kitumwa. Si mpango wa Mungu mtu yeyote aishi maisha ya kitumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kuna jini lingine ambalo linafanana na hilo jini ambalo unaweza ukafanya kazi ngumu lakini haupati faida. Kuna jini lingine inaitwa ukiona unaota unanyang'anywa hela, maana yake ukiona unaota unanyang'anywa hela, maana yake ni jini ambalo linaitwa Tajazari. Tajazari. Hilo ni jini Tajazari. Jini hili Tajazari ni jini Mfilisti. Kazi yake ni kufilisi mali kwa njia ya kichawi. Kwa hiyo usijaribu kumcheka mtu kama anafilisika alafu hana Mungu. Na saa nyingine ana Mungu, anaona Mungu wake ni kama hawezi kumsaidia. Ina maana jini lililoingia kwake ni jini ambalo linaitwa Tajazari, ni jini Mfilisti. Kwa hiyo lazima ukae ukijua maana yake nini juu ya hili jini. Kwa hiyo likikubana hapo, ina maana huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu jini hili kazi yake ni kuona mtu akifilisika. Na wengine hawajui sana kwa sababu ya vile ambavyo wanajaribu kumchukulia Mungu poa. Usijaribu kumchukulia Mungu poa, kwa sababu yeye ndiye Alfa, yeye ndiye Omega, yeye ndiye anaweza kusema utajirike, yeye ndiye anaweza kusema usitajirike. Kwa hiyo kama huwezi kujua hivi vitu vitakutesa sana. Hili jini kazi yake ni kuona mtu akifilisika. Kwa hiyo ukifilisika, ina maana huwezi kwenda, kwa sababu huna namna ambavyo unaweza kujinasua, kwa sababu kazi yake litakuona tu miradi inapungua, miradi inaondoka, hela zinaondoka. Kwa nini? Kwa sababu umevamiwa na jini ambalo linaitwa Tajazari, jini Mfilisti. Kwa hiyo kama huwezi kujua utateseka sana, kwa sababu utakuta tu vitu vinaisha, vitu vinaisha. Na maana ni jini ambalo linaitwa jini Mfilisti. Hilo ndilo ambalo linafanya watu kufilisika. Umewahi fikiri umekaa alafu hutaki kumwamini Mungu, na Mungu ndiye mwisho, na Mungu ndiye Alfa na ndiye Omega. Kama ndiye Alfa na Omega, wewe unaona ni kama hawezi kukusaidia. Okay, nani atakusaidia? Haya, kama majini haya utapona nayo. Na ninafahamu, nina elimu ya majini mengi, lakini najaribu kukuchambulia machache ili uweze kujua vile ambavyo Roho Mtakatifu ananiongoza ili uweze kujua hivi vitu. Kwa hiyo unakuta watu wanafilisika, mtu anafilisika, ni jini Mfilisti ndio lilioingia kwako. Sawa na lile ambalo nimekuambia kazi yake ni kuona unaambatanishwa na chuma ulete, linaanza kuchumu, nafanya kazi na ni vita ambavyo vinaendana. Kwa hiyo dawa yake okoka. Ukishaokoka, kama wewe umeokoka, nakwambia tengeneza mazingira mazuri. Kama hivi vitu havitokei, kama huwezi ukabarikiwa mjini, huwezi ukabarikiwa mashambani, huwezi ukabarikiwa ofisini, huwezi ukabarikiwa. Uliyeokoka umepewa kubarikiwa kila uingiapo na utokapo, ndio haki yako. Mimi kama mwalimu najaribu kukwambia wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima utambue hivi vitu. Usipotambua hivi vitu utakwama. Bwana Yesu asifiwe. Na jini la mwisho ambalo ukiota miguu yako inauma kwenye ndoto, ina shida. Kama miguu yako inauma kwenye ndoto, hilo jini linalosababisha linaitwa Yahamza. Yahamza ni jini hili, kazi yake ni kuficha ugonjwa ili usionekane. Kazi yake ni kuficha ugonjwa ili usionekane. Kwa hiyo lazima ujue, na huo ugonjwa unakuwa unatengeneza kwenye miguu. Kwa hiyo huwezi kuona kitu chochote ambacho kinaweza kuendelea. Lazima utambue hivi vitu na lazima ujue hivi vitu. Unaweza inakimbilia kwenye miguu, alafu wakipima hospitalini hawezi kuona vile ambavyo kwamba ugonjwa upo, kwa sababu ni jini ambalo limekaa, ambalo limekalia hivyo vitu, hiyo miguu linaitwa Yahamza.
Ni jini ambalo linaficha ugonjwa, lakini unakuta miguu inakusumbua na miguu inauma. Kwa hiyo lazima ukae makini kama mwalimu na kutahadharisha. Kama wewe hujaokoka, chukua hatua, nenda kwenye kanisa lolote ambalo wanatangaza kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kujinusuru na hivyo vitu. Lakini bila hivyo utaishi kwa hofu sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ni wa haki. Mungu yeye ulinzi wako kwako kama umeokoka ni mkubwa, na anakufadhili na anakupa ulinzi ambao kadiri unavyoendelea kukaa kwa Mungu vizuri ndivyo ambavyo ulinzi wa Mungu unavyoendelea kuimarika kwako. Kadiri unavyojishughulisha na Mungu ndivyo ambavyo ulinzi wa Mungu unavyolindwa zaidi na Mungu wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namba yangu ya simu, wewe ambaye unataka kuuliza, humu tunakuwa na muda mchache, nusu saa. Unayetaka kuuliza ili usaidiwe, 0753 697 281, 0753 697 281. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mungu wa mbinguni awe pamoja na wewe ili aweze kusaidia katika somo hili ambalo likusaidie ili uweze kupiga hatua. Mungu mwenye enzi, mwenye utukufu, asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako, na kuinua na kukubariki. Asante kwa ajili ya neno lako, wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, wahudumie ambao hao wana shida mbalimbali kwa jinsi ambavyo umeleta somo lako kwenye Tunduma FM. Baba, naachilia uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Tawala mwaminifu na kuamiliki kuanzia sasa. Nguvu za giza toka ndani yake. Ninaachilia moto na kuharibu hiyo mitandao ambayo inaonea uchumi wa watu, ambayo inaonea juu ya kuleta magonjwa katikati yao kupitia jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu na kuachilia uweza na nguvu na mamlaka yako katika jina la Yesu. Tawala Yehova, tawala niko ambaye niko. Baba, natangaza uponyaji kupitia jina lipitalo majina yote. Uweza wako na nguvu na mamlaka yako Baba, wahudumie sawa sawa na jinsi ambavyo Baba wanahitaji ili kukuelewa na kukujua zaidi kupitia jina la Yesu. Narudisha utukufu na heshima ni kwako wewe uliye mwema, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.